Hapa nimekuandalia somo maalum kuhusu malaika na jinsi ya kuwatumia malaika. Malaika ni nini? Malaika ni viumbe vya kiroho vya Mungu vilivyowekwa kwa ajili ya kazi maalum. Tambua kwamba malaika hana mwili, ila anaweza kuingia kwenye mwili wowote ili kuitimiza kazi aliyoamriwa au aliyopewa. Malaika wapo hapa duniani na wako pia mbinguni. Wanasikia chochote watakachoamuliwa. Wanaweza kufanya kazi duniani, wanaweza kufanya kazi mbinguni. Wakati mwingine naoita malaika ni kama jeshi la Mungu ambalo linaweza kutumwa mahali popote, na malaika wamegawanyika gawanyika kulingana na vitengo au kazi maalum. Hivyo kuna malaika wa kazi tofauti tofauti na wamewekwa kwa ajili ya kuweza kutimiza mambo ambayo wanaamriwa. Muhimu kufahamu wewe ni bora kuliko malaika. Malaika wapo kwa ajili ya kututumikia, wapo kwa ajili ya kusikia sisi tunawaambia nini. Thamani yako ni kubwa kuliko malaika. Malaika walianza kufanya kazi na watu wa Agano la Kale, kwa maana watumishi wa Mungu na manabii wa Agano la Kale. Lakini uwepo wa kazi yao bado haikuishia kwenye Agano la Kale, iliendelea pia hata kwenye Agano Jipya. Hivyo tunaposema malaika si jambo la nadharia kwa maana ya Agano la Kale, ni jambo ambalo liko hai na halisi hata kwa wakati huu. Tunao maandiko matakatifu yanaweza kuthibitisha uwepo wa malaika na jinsi ya kuwatumia malaika. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kutumika au kuwatumikia wale watakaorithi wokovu? Kwa maana hiyo malaika wapo kwa ajili ya kutumika pamoja na sisi, wanatutumikia. Wewe ni bora kuliko malaika, na usiache kutumia malaika. Kuna vita nyingine unapigana nayo, ulihitaji kuamuru malaika tuende ukapigane. Kuna vitu unavihitaji, ulihitaji kutuma malaika tu, nao wakaenda wakafanya kazi hiyo. Kama tunaamini kwamba kuna nguvu za giza, kuna mapepo, mapepo ni kama malaika waasi wa adui ambao wanafanya kazi ya shetani, wakitumwa kufanya hiki na kile. Vivyo hivyo na sisi katika ulimwengu wetu wa Kristo au wa kiroho, tunao malaika ambao wanaweza kwenda popote na kwenda kufanya chochote. Ni vizuri ukilielewa somo hili, anza kuwatumia malaika kwenye vita yako. Anza kuwatumia malaika kwenye kila unaolifanya. Utaona mambo yako mengine yamekuwa mepesi kama vile ambavyo ulikuwa unapata shida mwanzo. Baada ya kuelewa somo hili, utaona Mungu akikupa wepesi na kufunulia mambo makubwa. Nataka nikuonyeshe kazi za malaika. Nataka nikuonyeshe kazi za malaika, na namuomba Mungu aweze kunisaidia, aweze kunielewa. Kazi ya kwanza, malaika hutulinda. Malaika hulinda, ni walinzi wetu. Wanatuepusha na mabaya, wanatuepusha na kila giza ambalo adui alikuwa ameliandaa kwenye maisha yetu. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Lakini pia Zaburi ya 91 mstari wa 11 inaonyesha wazi ya kwamba malaika ni walinzi wetu na wanatuepusha na mabaya. Kuna mambo ambayo unatamani Mungu akuepushe, tuma malaika, waagize malaika, amuru malaika wakuepushe na kila baya kupitia jina la Yesu. Ni vizuri kuelewa kwamba malaika ukiamuru jambo lolote kwao wanaweza kwenda kufanya chochote, lakini usiache kulitumia jina la Yesu. Lakini bado nataka nikuonyeshe kazi za malaika pia. Malaika hushughulikia vita zetu za kiroho. Malaika ni wanajeshi kamilifu kabisa wa mbinguni wanaopigana dhidi ya nguvu za giza na maadui zetu. Ukisoma vizuri kitabu kile cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7, kisha palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja malaika zake, yani akapigana pamoja na malaika zake. Hii inaonyesha wazi kwamba malaika wanapigana vita, wanapiga maadui zetu, wanapiga watesi wetu. Kwenye vita zako za kiroho, tumia malaika waende kupigana. Tumia malaika washindane na hayo majeshi ya pepo wabaya. Tumia malaika washindane na hizo nguvu za giza ambazo zinakufuatilia. Malaika wanapigana, malaika wanapigana. Kazi nyingine ya malaika ni kufikisha ujumbe au ni wajumbe wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine ya malaika huitwa wajumbe wa Mungu. Kwa maana hiyo wanaweza kutumika kama wajumbe kuchukua taarifa na kutoa taarifa. Hii imeonekana mara nyingi, malaika wametumika kama wajumbe kupeleka na kuleta taarifa mbalimbali, ikiwemo sawa na kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 19.
Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nalitumwa niseme nawe. Kumbe malaika anaweza kutumwa kusema na mtu. Huyu Gabrieli alitumwa kupeleka habari njema. Hivyo tunaona malaika wanaweza kuleta habari njema kwa maisha yetu. Vivyo hivyo wanaweza kutupelekea habari kwa Mungu. Neno la Mungu linasema pamoja nasi vema ya kwamba malaika wanatusaidia kupigana. Malaika wanatusaidia kuleta taarifa za kimungu kwenye maisha yetu. Malaika wanazungumza na sisi kwa namna mbalimbali. Lakini pia malaika wana kazi nyingine ya kukusanya mavuno siku ya mwisho. Mathayo sura ya 13 mstari wa 39. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia na wavunaji ni malaika. Kwa hiyo malaika ni wavunaji. Wanaifanya kazi ya Mungu kuvuna vitu mbalimbali. Wanafanya kazi ya Mungu kuvuna vitu mbalimbali. Mungu na akusaidie uweze kuelewa jinsi ya kuendelea kuwatumia malaika. Kuwatumia malaika na jinsi ya kutumia malaika kibiblia ni jambo halali kabisa. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 20, anasema, muhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari katika nguvu, mnaolitenda neno lake, mkitii sauti ya neno lake. Hii inaonyesha wazi ya kwamba malaika wanatii sauti ya neno la Mungu. Malaika wanasikia. Malaika ni hodari katika nguvu. Watumie malaika. Watumie malaika. Tuma malaika kwa kila vita unayopitia. Tuma malaika kwenye kila eneo ambalo unaona hali yako imekuwa ni ngumu. Malaika wapo na wapo kwa ajili ya kutusikia. Wapo kwa ajili ya kututumikia. Hapa nitakutajia baadhi ya majina ya malaika na kazi zao. Kazi za malaika na kazi zao, au majina ya malaika na kazi zao. Malaika wa kwanza ambaye ameonekana zaidi kwenye Biblia ni Mikaeli. Mikaeli ni malaika mkuu, kiongozi wa jeshi. Mikaeli ni malaika mkuu na kiongozi wa jeshi. Huyu ni malaika mkuu ambaye anapigana vita kubwa. Anapigana na maroho magumu mazito. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Lakini Mikaeli yule malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Hii inaonyesha wazi ya kwamba malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Ni malaika mkuu ambaye yeye kazi zake ni kwenye vita, au malaika au kiongozi wa kijeshi. Malaika Mikaeli ni malaika mkuu, kiongozi wa jeshi, ni malaika wa vita. Anapigana vita nyingi. Danieli sura ya 10 mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 20, yani 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Hii inaonyesha kwamba malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Malaika wa pili ni Gabrieli. Gabrieli anafahamika kama malaika mjumbe au mjumbe wa Mungu. Mara nyingi huyu huwa anapeleka jumbe maalum au ufunuo maalum. Anafunua siri na kupeleka taarifa mbalimbali za kinabii kwa watumishi wa Mungu. Anapeleka habari njema na kupeleka mambo mbalimbali yana uhusiano na ufunuo. Biblia inaonyesha wazi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 21. Naam, nilipokuwa nikisema katika kuomba, anasema kwamba mtu yule Gabrieli nilimuona katika maono hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa wakati wa dhabihu ya jioni. Lakini pia kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke mmoja aliyeitwa Bikira Mariamu. Hii inaonyesha wazi ya kwamba malaika Gabrieli ni mjumbe wa Mungu. Mungu mara nyingi amemtumia kwa ajili ya kupeleka jumbe mbalimbali. Lakini pia tunao malaika wengi, kwa sababu ya muda nimeona nikutajie hao. Ikumbuke kwamba Shetani kabla ya kuasi aliitwa Lucifer, aliyekuwa pia naye ni malaika wa sifa. Kwa tunapomwongelea Shetani kwa maana ya matendo yake, na tunapoongelea Kazi yake ya kwanza alikuwa ni malaika wa sifa. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna malaika pia wa sifa na mengineyo. Ukisoma vizuri kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, wewe uliyekuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta akutiae nami na kuweka pepo papo hapo. Ukienda kusoma mbele utaona ni jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e Lucifer. Anasema mwana wa asubuhi, yani huyu ni malaika mwana wa asubuhi, na Isaya 14 mstari wa 12. Na Ezekieli 28 mstari wa 14. Hapa maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba tunao malaika na tunaye malaika ambaye anafanya kazi ya vita na anafanya kazi ya kuleta ujumbe, na malaika wengine mbalimbali ambao wanatumika kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya taarifa njema na mengineyo. Sasa ni muhimu kutumia malaika. Kila idara unayoisema katika vita yako au mahitaji yako, kuna malaika ambao wako attention kwa ajili ya kusikia nini unawaambia. Hivyo katika maombi yako usiache kutumia malaika. Amuru malaika waende wapi? Amuru malaika waende kufanya hiki na kile, na Mungu atakusaidia. Kwa kuyasema hayo, ninaamini somo hili limeinua imani yako na Mungu atakutia nguvu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, huu ulikuwa ni ujumbe kamili kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Namuinua mtu huyu saa hii kwa ajili ya ujumbe aliosikia. Mpe wepesi na mpe ufunuo jinsi ya kuwatumia malaika. Aendelee kuomba kwa imani na kuamuru malaika waende kwenye vita yote anayopitia. Mungu, umeahidi kwamba utatuokoa. Mungu, umeahidi kwamba utatutetea. Hata shetani alipokuwa analeta jaribu kwa Bwana Yesu, tunaona neno la Mungu linaonesha alitumia maandiko ya kwamba jitupe, maana Mungu ataacha kabisa uangamie, atakuagizia malaika ili wakuokoe. Akanukuu kwenye kitabu kile cha Zaburi. Lakini katikati ya hayo yote tunaona Kristo alimshinda yule adui kwa neno. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kumbe katikati ya vita zetu tunaweza tukawaita malaika. Malaika wanatuepusha na mengi, wanatulinda na mengi, wanakuja kwenye maisha yetu, wanatutembelea pasipo sisi kujua. Tunaona Mungu kuna wakati ulituma malaika waende kwa ajili ya kuokoa Sodoma na Gomora. Nami saa hii Bwana ninalipokea neno hili la imani. Namwombea mtu huyu ambaye amesikia ujumbe huu, neno hili likawe halisi kwake, ukampe nguvu ya kulifanyia kazi. Msaidie Bwana. Na kuombea mahali ulipo, Mungu akutie nguvu, akupe amani na wepesi. Ubarikiwe sana. Mungu akusaidie kujibu sawa na haja ya moyo wako. Amen. Unaweza kuendelea kupokea vipindi hivi kwa njia ya WhatsApp, kwa kunitafuta kwa namba hiyo inaonekana kwa skrini yako, au ukaendelea kupokea vipindi hivi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mitandao mingine kama TikTok, Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Uwe na wakati mzuri.